Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukutana tena katika kuendeleza vipindi vinavyohusiana na masala ya mwezi wa Ramadhani. Katika mambo ambayo yanapokelewa katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuwa katika mwezi wa Ramadhan alikuwa akijilazimisha katika kukaa msikitini kufanya i'tikaf. Ndugu mtazamaji, nini maana ya i'tikaf? I'tikaf maana yake ni mtu kuingia msikitini kwa nia na malengo, akae msikitini afanye ibada usiku mzima ambao ni uchache wake, au siku mzima, siku na mchana, swala zote yuko pale, hatoki nje kwa dharura yoyote, tena katika msikiti ambao unaswaliwa swala ya jamaa na unaswaliwa swala ya Jumaa. Hii ina maana kuwa kuswali au kukaa itikafu katika msikiti usioswaliwa swalatul Jumaa haifai, kwa sababu itamlazimu mtu aende na atoke msikitini alifuatie salatu aljumaa ilipo. Maulamai wakapendekeza wakaonelea kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa itikaf katika msikiti ambao unaswaliwa salatu aljumaa. Itikaf alikaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na masahaba zake, yeye na wake zake. Imepokelewa kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa itikaf katika mwezi wa Ramadhan, kumi la mwanzo na vile vile kumi la katikati na vile vile kumi la mwisho. Lengo na makusudio akitafuta Lailatu al-Qadri. Baada ya kujulishwa Lailatul Qadri kuwa haipatikani ila katika kumi la mwisho, anasema Abdullah ibn Abbas na Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir, inapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan na kumi la mwisho la Ramadhan, ahya lailahu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikesha nyakati za usiku. Na vile vile kana ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, alikuwa akikaa itikafu katika msikiti katika kumi la mwisho, akakaa itikafu yeye na wake zake. Ndugu mtazamaji, kukaa msikitini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufikiria na kuwaza na kuleta istighfar pamoja na dua na kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha na kusoma Qur'an, na vile vile kuwa ni mwenye kujikumbusha neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wewe na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika watu ambao watafunikwa na kivuli yauma alqiyama, ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allahu jalla jalaluhu, wa rajulun dhakara Allahu khaliyan fafadat ainahu, ni yule mtu ambaye amekuwa yeye na Allahu jalla jalaluhu faragha, ameondoka nyumbani kwake, amefunga biashara yake, au biashara yake watu wanaitekeleza, akenda zake akakusudia kukaa msikitini kwa sababu ya Allahu jalla jalaluhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu kama yule dhakara Allahu khaliyan, akamtaja Mwenyezi Mungu katika faragha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na haipatikani ila katika itikafu. Fafadat ainahu, macho yake yakatokwa na machozi kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yule yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamfinika kivuli siku ambapo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, itikafu ni sunna na haifai mtu ambaye amekaa itikafu kuwa yeye anajishughulisha na mambo ya kidunia. Unajishughulisha na simu, unajishughulisha na game, unajishughulisha na TikTok, unajishughulisha na mambo ambayo yapo katika ya kidunia. Haifai. Ukiwa katika itikafu, acha kila shughuli za dunia, acha kalkuleta, acha kitabu cha mahesabu, acha kitabu ambacho umeandika hesabu zako za bank na za biashara, ukae umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inapoingia katika kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa akifunga kibobwe, wa aiqadha ahlahu, na akinyanyua famili zake, akikaa katika msikiti kufanya itikafu. Linaloruhusiwa mtu anapokaa katika itikafu ni mtu kwenda choni au kwenda kutafuta chakula au kwenda kukoga, lakini kwenda kuangalia habari, kuangalia mipira au kuangalia jambo lolote la kidunia haifai mtu kutoka katika mahali anapofanyia itikafu kisha baada yake arudi tena, ikiwa hana dharura kama kwenda hospitali au kuhudhuria salatul janaza au kumwangalia mgonjwa au mgonjwa ambaye amemhusu mno katika watu ambao wanamhusu. Ama wagonjwa wa mbali kwake yeye halazimiki kwa sababu yuko katika itikafu. Ikiwa anao mtu akumletea chakula katika itikafu yake, basi abaki pale pale, kama ni daku, kama ni iftar, kama na chochote. Ikiwa hana, basi ataruhusiwa kutoka au kumtuma mtu ende amletee chakula ili aweze kukaa itikafu msikitini. Itikafu maana yake ni kujilazimisha kukaa msikitini. Vile vile hufai ikiwa umekaa itikafu kwenda kulala nyumbani na ukalala na mkeo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza akasema katika Qur'ani kuwa musiwakaribie wanawake wa antum aakifuna fil masajid, ikiwa nyinyi mumekaa itikafu katika msikiti. Kwa hivyo hata mwanamke akiwa anataka kukaa itikafu analazimika kukaa msikitini afanye itikafu, ila ikiwa hakuna mahali pa kufanyia itikafu au msikiti uko mbali na yeye, basi pale mahali ambapo anaswali yeye musalla wake, kwa sababu mwanamke halazimiki kwenda kuhudhuria salatul jamaa wala halazimiki kuhudhuria salatul jumaa wala kuhudhuria salatul janaza ikiwa hakuna msikiti karibu na yeye pale nyumbani kwake, ambapo ni bora zaidi kuswali swala ya jamaa katika nyumbani kwake. Basi baadhi ya maulama wanasema mwanamke kama yule anaweza kuswali na kukaa itikafu, lakini bora zaidi awe ni mwenye kukaa itikafu katika msikiti kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hadi kipindi kitakachokuja kwa mafundisho mengine kuhusu dini ya Kiislamu na mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.